Fadlu hakuwa na pressure yoyote ile. Yeah, kwa kocha wa Simba kuwa na pressure yoyote ile kwa sababu alikuwa anajua Elie Mpanzu Kibisawala bado ni mchezaji wa Simba. Hiyo ilikuwa wazi kwa watu ambao wanajua, lakini mashabiki tu, kwa sababu mpira wa Tanzania una maneno mengi ya nje ya uwanja, ndio maana tulikuwa tunasikia kulikuwa kuna maneno mengi mengi sana nje ya uwanja. Issue ilikuwa wazi sana.
Mm.
Simba walikuwa wanadaiwa na Juventus, kwa sababu hata Simba wenyewe hapo kwenye taarifa yao walioandika Simba hapo bado wametudanganya, hawajafunguka ukweli, ila najua of course.
Mm. Eh? Eh.
Yes, wametudanganya kwa sababu sisi tunajua uwazi upo, hadi risiti tunazo. Simba walikuwa wanadaiwa Kongo, walikuwa hawajamalizia mzigo ule, kulikuwa na utata, na ndio maana hata Fadlu Davids mwenyewe mtafute muulize.
Eh. Mm.
Mpanzu alimtumia message, alimwambia mimi siwezi kuja Tanzania, yani ama siwezi kuja kujiunga na kambi hadi nione hii kesi imeisha. Ya hawa jamaa walipo pesa zao, wakilipwa pesa zao mimi nitakuja Tanzania. Umeona? Kwa hiyo wenyewe sawa, naamini watu wengi ukizungumza issue kama hizi wataona huyu sijui nini na nini, huyu sijui maneno mengi sijui hivi na hivi, lakini ukweli ni kwamba Mpanzu amechelewa kujiunga Simba kwenye kambi ya Simba kwa sababu Simba walikuwa wanadaiwa.
Mm. Mm.
Walikuwa yani kuna pesa walikuwa wanatakiwa walipe, wakishalipa zile pesa mambo yanakuwa amani.
Mm.
Na ndio maana Mpanzu ameondoka Jumapili mchana Kongo. Ina maana jana ina maana usiku wa manane ametua Misri.
Mm.
Jana ameshinda kambini, leo umeona
Ndo clip imetoka.
clip hiyo hapo wamekuja kuiachia.
Mm.
Kwa hiyo sio issue ambayo ya kwanza kutumia maneno mengi ama si kuhamisha kwamba bwana Simba hawakuwa na pressure yoyote kwamba Mpanzu anaondoka. Yeah. Japokuwa na Yanga
Lakini kwa upande wa mashabiki atmosphere haikuwa nzuri sana. Pressure ilikuwepo kwa upande wao kwa mashabiki.
of course pressure ilikuwepo, ilikuwa ni kubwa, na kuna mtu mmoja ametrend trend juzi hapa picha zake zile pale watu wanamuonyesha kama ndo wakala sijui wa Mpanzu nini na nini.
Mm. Mm.
Of course yule ndo alikuwa na pampu Yanga kwamba mnaweza kumpata mchezaji. Yeah. Lakini mimi yani
Mm. Hebu tulia kwanza. Yanga kumbe walikuwa wako serious.
kabisa. So walikuwa wanatania.
Eh.
Simba Yanga walikuwa hiyo issue unasho siwezi kuianika leo moja kwa moja.
Eh.
Yes, kuna nafikiri wiki hii tutaitoa. Wiki hii tu msikilizaji wa Sports Venue endelee kukaa hapa hapa.
Okay.
Tutaweka kodi nzima. Hadi kuna kigogo mmoja wa Yanga alikuwa anachati anatuma tuma message kwa Mpanzu.
Eh. Kwa Mpanzu.
Tunazo.
Umeamkaje?
Anatuma tuma message hadi kwa wale viongozi wa Juventus tunazo ili wampate msaini ya nani?
Eh. Ya Mpanzu.
Ya Mpanzu. Walibisha hodi kabisa pale bwana. Na wakasema kabisa bwana, sikiliza, tunakutoa mzigo, wewe vunja mkataba Simba.
Mm.
Yaani wewe rudisha mzigo huo. Hizo kesi nyingine kavu tutamalizana wenyewe.
Tutapambana wenyewe.
Tutapambana wenyewe tu. Lakini ngoma haikuwa hivyo.
Sawa.
Yes, kwa hiyo kwa issue narudia tena.
Mm.
Yaani Simba nao wamekuwa janja janja.
Simba eh? Afu
Kwenye kusema wangesema ukweli tu walikuwa wanadaiwa.
unajua nimeuona ujanja wa Simba. Simba kwa namna kwenye hii sakata la Miraji Abdalla na Anthony Mligo, kuna uswahili umeonekana hapo kati yao kwa viongozi wa klabu ya Simba. Na Elie Mpanzu pia unasema kuna ujanja ujanja pia. Yaani kwa Eli ikoje?
Yaani ujanja ujanja nao sema mimi, wao si wamesema amechelewa sijui kwa sababu kukosa vibali sijui nini.
Mm. Sasa hiyo Mwayombo, hiyo kusafisha tu hali ya hewa, yani mashabiki wawe vizuri.
Wangesema ukweli sasa kwamba tulikuwa tunadaiwa.
Sasa kusema vizuri tena sina kwa mtihani, mashabiki wenyewe si unawajua wa Bongo.
Ukisema ukweli, yaani ukisema ukweli ndio mtaonekana viongozi wa Simba wana makosa.
Ehe. Sasa si bora useme uongo ili mambo yaende vizuri.
Useme uongo, mwisho wa siku msimu ujao watatoka kapa tena, wakitoka kapa tena wataanza kuwalaumu viongozi Simba.
Eh.
Yaani unajua kwenye issue kama hizi, kwani Yanga kipindi kile sikuwa na utata utata na issue ya Shadrack Kiboka, kiongozi wa Yanga alipoulizwa alikubali, lakini Simba wao walivyokuwa wakiulizwa kuhusu issue ya Mpanzu walikuwa wanakataa.
Eh.
Umeona?
Mwayombo, unajua kwenye haya maisha kuna sehemu unatakiwa tu udanganye.
Lakini risiti zipo na ushahidi upo.
Kwa mfano, zamani mtu kwa mfano labda mama yake anaugua sana kazidiwa au mzazi wake yote kafariki, huwa anapigiwa simu, anaweza akaambiwa bwana njoo nyumbani kuna kikao cha dharura au kuna nini, yani anaitwa kwa sababu nyingine tu, lakini akifika kwao anaona maturubai, anajua mama alikuwa anaumwa hapa kuna shughuli. Ile pale ni kumfanya hata mtu anavotoka Dar es Salaam anarudi kwao labda Geita asafiri vizuri na nini, yani hivyo kumweka tu mtu sawa. Sasa hawa si tunaishi na mashabiki ambao wana kelele, mashabiki ambao sometimes sio waelewa, mashabiki ambao juzi wametoka kutoa presi wanalaumu uongozi kwamba tumefungwa na Yanga mara 5 mfululizo hivyo. Sometimes kuna maneno fulani lazima uwape maneno matamu matamu huku ninyi mnapambana.
Mimi narudia tena kwa uongozi uliopo Simba huu.
Ni hata wamlete Messi bado msimu ujao hawatoboi.
Switcher.
Mimi nakwambia tena.
Switcher ananiangusha.
Yaani kwa uongozi ambao upo Simba, kwa watu waliopo kwenye madaraka ya Simba pale, hata imlete Messi Simba msimu ujao haitoboi.
Lakini wamesajili msimu huu.
Nakupa fakti kwa sababu moja kuu, hawana umoja. Simba umoja hakuna. Yeah.
Kuna mpasuko klabuni.
Kwa Simba kuna mchezaji mmoja mkubwa hapa Tanzania wanahusishwa naye sana, wanamtaka sana. Ameshaikufuata na tajiri wa timu, afu baadaye na kuna mtu mwingine tena akaenda kumfuata. Yaani watu wawili tofauti. Timu hii moja.
Moja.
Wakati wenzao ama timu nyingi ukihitaji usajili kama umesha kwa baba na Nasho, wewe utashughulikia tupate saini ya Hadija Mlacha. Sawa? Wewe ndio utakaa mbele, utaenda kufanya naye mazungumzo wewe, kila kitu mtakubaliana. Sasa inawezekana vipi wewe umeenda Nashon Mwambande, afu kesho Isa Suleiman naye anaenda, afu pengine anaenda kuongea vitu tofauti.
Anaenda. Na tunatofautiana terms.
Yes. Sasa Simba sawa wamesajili, lakini sio kusajili tu kutakufanya wewe ufanye vizuri ama uchukue makombe, no. Hata uongozi uwe njia moja. Simba wanafurahi sana kipindi cha usajili kama hichi, lakini itafika wakati sasa uongozi wao usipobadilika, ukatengeneza ukawa kitu kimoja, wataanza kupishana tena, kwa sababu tuliona sisi tulikuwa tunasikia vitu vilikuwa wazi, unasikia huyu anakuwa hivi, huyu yani hawa wanapita njia hii, hawa wanapita njia hii. Na ndio maana hata timu ikifanya vibaya kuna watu watagawika, Mangungu fulani, Mangungu fulani, atutoboi hivyo, utasikia maana try again fulani. No, Simba ili ifanikiwe kwenye uongozi wao pia wanataka kuwa na umoja, hata wasajili vipi, lakini kama viongozi wa Simba hawatakuwa na umoja, hakutakuwa na timu. Si unakumbuka kipindi kile Moshe kusema sisi kuna watu wanatoboa mtumbwi?
Wanatoboa mtumbwi.
Yes. Sasa Simba kwenye uongozi wa Simba kusipokuwa na watoboa mtumbwi ndio watafanikiwa.
Kwa watoboa mtumbwi mpaka leo wapo Simba.
Wapo Simba pale bado wapo.
Sawa.
Kwa hiyo ili Simba ifanikiwe, hawa watoboa mtumbwi wanatakiwa wasiwepo. Lakini kama wataendelea kuwepo, Simba itakuwa inapiga kelele kwenye usajili. Msimu ukianza, maumivu yatakuwa juu yao.
Nira Eli.